Maisha ya kijijini yana raha yake. Asubuhi mapema twanza kazi yetu, jembe begani twenda.
Leo lazima nimalize huku. Sasa kama nimetoka huku mpaka huku, ni kitu gani itanishinda? Kijijini ukilala ndio inakufuata.
Yana upendo daima. Jogoo akiwika, jua linaanza kuchomoza. Mama na washa.
We Mrosti, kila siku shamba tu, haupumziki?
Big Deal. Maisha ya kijijini sio rahisi. Usipojifanyia hivi kazi, hakuna chakula unaweza pata.
Lakini hata kupumzia kidogo, tangu asubuhi uko hapa. Hai, bro, lazima upumzie kidogo.
Pumzika unakuja baada ya kazi, after hii jasho imetoka.
Kijiji chote kinakusifia ati wewe ni mkulima bora.
Sifa zenyewe bana hazitoshi bana, lazima niendelee kuchapa kazi.
Mrosti shambani analima kwa bidii. Big Deal pembeni anamsaidia kweli. Jasho ni mafanikio, ndivyo wazee walisema.
Kwema dadangu. Dadangu, shamba la Mrosti liko wapi huku?
Shamba lake liko kule mbele, ukienda kule utampata.
Asante dada. Na hapa ni kwako?
Eh.
Dada, na wewe ni mrembo.
Ukifanya kazi sana, maisha yatabadilika. Kijiji chetu kizuri, watu wana umoja. Wakati wa shida wote huleta pamoja.
Vipi mkulima?
Poa poa.
Karibu shambani.
Asante. Wewe ndio Mrosti? Nimesikia stori zako, wewe ndio Mrosti?
Ndiyo ndugu, mimi ndio Mrosti, hujapotea.
Nimesikia stori zako kaka, hadi kwa watoto wadogo wanasema wewe ndio mkulima hodari, tena una juhudi za ukulima.
Tunajitahidi tu mpaka umaskini uishe.
Wakulima wengi wanafanikiwa kwa kupanga biashara zao vizuri. Unaonekana kama wewe ni mmoja wao.
Biashara gani?
Msikubali kuuza mazao zenu kwa watu wasiojulikana. Kuna matapeli wengi huku.
Hilo ni jambo ambalo kama sisi wakulima tunajua. Pia asante kwa ushauri kaka.
Na wewe unatokea maeneo gani? Mbona unatuletea ushauri?
We kaka, acha kierere. Usitake kujua mahali natoka, utajua baadaye.
Michezo na vicheko chini ya mti mkubwa. Maisha ya kijijini ni zawadi ya pekee.
Hamjamboni vijana.
Hatujambo mgeni.
Naona mnapambana sana. Nimeona mazao yenu ni mazuri sana. Tena mmepanda, naona tena bado mnapanda na mnapalilia. Mimi ni mnunuzi, nimetokea mkoa wa Kati.
Tunakukaribisha sana.
Shukran sana. Nataka kununua mazao yenu yote. Je, mko tayari?
Samahani kaka, wewe unatoka kampuni gani? Maana niko na shaka na wewe. Usiwe mkora. Wewe nakushuku sana.
Aha. Kampuni yangu ni kubwa sana East Africa nzima, hadi Tanzania wanaijua. Unataka nikwambie?
Usiwe mnafiki ukakuja ukapora mali zetu ukaenda nazo. Mrosti ni mkulima amejitolea, amelima. Usikuje ukumtapeli. Niko na shaka na wewe.
Ah, haya kuhusu Mrosti, mazao yako nataka nikutafutie soko kabisa, soko kubwa sana, hautakuwa tena unalalamika.
Umetusaidia sana.
Ah, huyu kaka mimi simwamini. Mrosti, mbona muamini huyu kaka? Mbona mimi simwamini?
Ai, kwa nini haumwamini?
Mtu wa biashara halisi huwa na maelezo mengi. Huyu anaonekana mtapeli huyu, kama si wa Githurai 44, huyu ni wa Githurai 45, maana sura zenyewe ona midevu na dance kiliwaya. Huyu simwamini.
Maisha ya kijijini yana raha yake. Asubuhi mapema twanza kazi yetu.
Mimi nataka kazi iwe rahisi. Mnipeni mazao, pesa mtapata baadaye.
Ama nyinyi mnaonaje hapo? Biashara ni kupanga.
Nini? Baadaye?
Ndio.
Pesa baadaye? Kakangu, hapana, hapo umejichanganya. Hapana.
Si kwa kujichanganya bro. Mimi nimekuja hapa kufanya biashara. Msiseme hamuniamini. Mniamini, tupige kazi, tupige biashara. Ama mnataka mazao yenu yaharibike kama mwanzo?
Alafu kitu kingine ambacho mimi najua kama mkulima, ukulima umenifunza kuwa makini. Hakuna kitu chochote ninachokifanya kwa ukulima bila kuwa makini.
Mrosti, uko sahihi. Biashara, maana biashara mzuri iko na uwazi fulani. Unaona kakangu, ndio hivyo, ndio biashara mzuri.
Inaonekana ulikuja kutudanganya. Wewe ulikuja kutudanganya.
Unajua nyinyi hamko tayari kufanya biashara na mimi, lakini ni sawa basi, ni sawa. Kama mjataka kufanya na mimi, mngeniambia mapema, nimemaliza muda wangu kukaa hapa. Shit! Hamkuwa tayari kufanya na mimi.
Asubuhi mapema
Na bro, karibu tuingie kwa mtego bure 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 kwa mtego saa hii.
Jembe begani twenda mashambani kwa furaha. Maisha ya kijijini yana upendo daima.
Maisha ya kijijini inahitaji akili.
Maisha ya kijijini yana raha yake. Asubuhi.